Bado tupo kwenye viwanja vya shule ya sekondari ya Patandi Maalum. Ni maadhimisho ya miaka 30 ya elimu jumuishi, na tunaendelea pia kupata nafasi ya kuzungumza na wanafunzi ambao wanasoma hii shule ya sekondari ya Patandi Maalum. Hii shule ina vijana wengi wenye vipaji vingi sana. Wakati wa uzinduzi ulishuhudia tarehe 17 vijana wakionyesha vipaji vyao. Kuna wale ambao walikuwa na uwezo mkubwa sana wa kucheza na kuimba, kama ulifuatilia mitandao ya kijamii ya Wizara ya Elimu uliona. Kuna wale ambao wana uwezo pia wa kutangaza soka, kuna wengine wana uwezo pia wa kuigiza. Hiyo ni kidogo tu, na kualika tena kwa mara nyingine tena kuweza kushuhudia vipaji kutoka shule ya sekondari ya Patandi Maalum. Tuendelea kusogeza siku kuelekea tarehe 20 ambako tutakuwa tunafunga maadhimisho ya miaka 30 ya elimu jumuishi. Hii leo namleta kwako Mwidini Ali Ligubuga ambaye huyu ni mlemavu wa viungo, lakini hilo halimzuii kufanya harakati zake za kila siku. Huyu alitrendi zaidi kwenye tukio lake ambalo alifanya siku ya ufunguzi tarehe 17, alimkabidhi mgeni rasmi Mheshimiwa Mohamed Mchengerwa zawadi ya viatu. Hiyo viatu ambavyo alimkabidhi Mohamed Mchengerwa ametengeneza mwenyewe na vijana wenzake Ligubuga. Kama unavyotizama hapa, baadhi ya samples zinaendelea kutengenezwa hapa kupitia kwenye mikono yake akishirikiana na vijana wenzake. Ligubuga, uko vizuri?
Naam, niko vizuri.
Wewe Simba Yanga?
Mimi ni Simba.
Kwa nini Simba?
Nimetokea tu kuipenda tokea muda mrefu sana wa zamani. Kwa ndio maana naishi humu mpaka sasa naipenda hiyo timu.
Na hakuna namna Yanga watakavyoweza kushawishi wapende Yanga.
Hakuna kabisa. Yaani Yanga mimi sijielewi kabisa. Napenda timu yangu tu ya Simba siku zote.
Ile inavyocheza au kocha.
Ya, sielewi tu yani. Nimetokea tu hivyo.
Haumpendi kocha.
Kiujumla timu yote ya Yanga na jina lake sijipendi. Na napenda tu basi jinsi ambavyo wanatupa upinzani. Napenda tu hivyo, lakini kama kuipenda yani niheshimu katika timu ya Yanga hapana. Mimi ni Simba damu kabisa.
Kwenye mpira namba gani nakufurahisha sana? Unatamani eneo gani la uwanja unatamani sana kucheza? Yaani eneo gani la furaha zaidi kwenye soka?
Mimi nafurahi zaidi katikati pale. Na nafurahi sana kuona mpira ukiwa ya kati.
Mchezo kati. Manake katikati hapo bwana kuna namba 6, kuna namba 8, kuna namba 9, kuna 10.
Ya. Na 10 hapo ya. Wanapenda sana nafurahia mpira napoona ukipigwa katikati katika mpira katika hali nzuri.
Manake hutokwepa kumtaja Aziz Ki hapo juu.
Aziz Ki namkuta hapo, namkuta wana Deborah Fernandez.
Umerudi kule kule.
Namkuta pia pale wana zamani, kuna mkuta wanachama akiwa upande wetu pale ya.
Sio chama sasa hivi.
Hapana, huyu saizi kachoka kweli, kachoka. Hata wenyewe pia mashahidi.
Hapana. Mimi siwezi kushahidi hilo.
Unamuona jinsi gani anacheza sasa hivi na alivyokuwa upande wetu wa Simba. Ya, ya, ya.
Imekuwa vizuri. Kwa Yanga wamechukua mzee.
Yeye amechukua mzee kwa pande pale wa Chama.
Chama alikuwa Simba sio chama huyu.
Wa sasa hivi hapa hapana, kapungua sana kiwango. Hata unavyomuona anasadifu.
Sawa, safari yako imekuwaje hapa katika shule ya sekondari ya Patandi Maalum toka unaanza kidato cha kwanza mpaka hapa umebakisha miezi kadhaa tu ya kuhesabika kuweza kukaa kwa ajili ya mtihani wako wa kumaliza kidato cha 4?
Safari yangu ilianza kidogo na changamoto kidogo ya kila safari changamoto itakuwepo, ya kazipitia changamoto kadhaa huko nyuma. Nikazivuka, nikaja Patmos hapa au Patandi Maalum Secondary School. Nikaendelea na elimu ya shule kawaida, ya mpaka leo hivi nikaja nikapata pia ujuzi wa kujitegemea mtaani, wa kutengeneza viatu kama hivyo unavyoona.
Ujuzi umeupata wapi?
Ujuzi nimeupatia hapa hapa tena ya mwaka 2022 ya muda ambao tunajiandaa na uzinduzi wa shule yetu, basi tukapewa na elimu hiyo ya ujasiriamali ya kutengeneza viatu.
Sio kiatu chako kimoja ni.
Basi tokea siku ile ni mwalimu wetu alikuja hapo kutoka Dodoma, alitufundisha akaondoka. Alivyoondoka basi akaniacha mimi hapa na wenzangu wachache, tulikuwa tunaendelea kufanya shughuli hiyo nikiwa form 2.
Hapo ulikuwa kidato cha ngapi hapo?
Ehe, nimefanya
Maana yake hapo kama sasa hivi ni 2024 kwa 2022.
22, nimefanya hiyo shughuli kwa kipindi hicho tulikuwa wengi wengi, bahati mbaya kutokana na changamoto za hapa na pale, unajua wakapungua pungua. Sasa nikabaki mimi na mwenzangu hapa mrefu huyu.
Na wengine wakahitimu.
Hapana, waliacha kutokana na sababu mbalimbali tofauti ya. Kwa hiyo nikabaki mimi na huyu mwenzangu Hamisi.
Hamisi. Hamisi uko wapi?
Ni kiziwi kidogo, ni kiziwi, ni kiziwi.
Hamisi hii hapa. Nipe tano Hamisi. Hamisi ndo huyu.
Ya, ni huyo.
Ana matatizo ya usikivu.
Ya usikivu, ya shida usikivu. Ndio hivyo kwa mpaka sasa mimi ndo natumia kama kuwafundisha mwenzangu kidogo ana shida usikivu, basi mimi ndo natumia kuwafundisha wenzangu wa form 1, form 2 na baadhi ya form 3 nawafundisha. Kwa mpaka ni fursa pia nawapa pia wenzangu ujuzi hapa na pale, wenyewe pia wakajitegemea.
Hii imekuwa fursa sana kwako.
Unajua kama sisi wenye changamoto ya kama viungo mara nyingi jua hatuwezi kufanya kazi zile ngumu hasa kama za ujenzi, ya ujenzi wa nyumba na barabara, sisi hatuwezi. Kazi zetu ni kama hizi za mikono ambazo zinatufanya mpaka sisi tuwe katika hali nzuri ya kimaisha.
Unapiga hela pia hapa Patandi.
Napata hela ingawaje za shule, mwisho wa siku mwalimu Kutokana na kazi naifanya tunapata hela kidogo ya sabuni kidogo, ya tunapata hivyo.
Mtaani hujapeleka mzigo huu?
Bado sijapeleka mzigo bado.
Upeleke mzigo Arusha huu.
Nitapeleka Morogoro one day nitapeleka.
Ah, unapenda kupeleka nyumbani. Bila shaka ndo nyumbani.
Ndo Morogoro ndo nyumbani.
Wapelekee Morogoro wavae viatu vyako bwana ambavyo vimepita kwenye mikono yako.
Na muomba Mungu pia mwezi wa 11 atakapoenda nyumbani nitapeleka sample ya kiatu kimoja. Wakaone. Ni kwamba mimi pia
Nyumbani wanaizungumziaje hali yako ulionayo, alafu na uwezo uliopewa na Mwenyezi Mungu, unatengeneza viatu, unasoma, unafanya vizuri pia darasani, nimeisikia hii.
Ya, nyumbani kiukweli namshukuru Mungu. Jamii naishi nayo kule nyumbani hawana ile tabia ya ukali ya tabia zetu za zamani, labda watu wajisabiti tabia ya kutubagua kidogo, hapana. Tunaishi nao vizuri na Upendo upo wa kutosha.
Upendo mwingi.
Nashukuru Mungu sana. Ndio maana mpaka leo hii mimi sijakuwa na hali ya kunyongea na kuwa na wenzangu. Ndio maana siku zote nakuwa na furaha na najumuika katika matukio mbalimbali, kwa mfano ya kijamii, matukio yote mara nyingi nahudhuria, na wanaponikosa wenyewe pia wananitafuta. Ya, wananitafuta, Mwidini vipi leo changamoto hujafikia katika eneo hili na hili vipi?
Sawa.
Ya.
Ukiwa nyumbani Morogoro, kabla safari ya kuja hapa Patandi, miundombinu ya serikali kuanzia kule walivyokukea mpaka hapa unaizungumziaje?
Na mshukuru Mungu sana siku zote, naombea kwa Mungu sana Dr. Matonya. Yule mama kweli.
Huyu ni mkurugenzi wa elimu jumuishi, elimu maalum.
Kama una miongoni mwa watu ambao mimi sitoacha kuwakumbuka, yani sitoacha kuwakumbuka, natamani Mungu siku zote abarikie, ni yeye akiwemo.
Mungu amuinue kila siku.
Yeah, yani yule mama kwangu.
Kwa nini unasema Mungu amuinue kila siku?
Kwa sababu ni mtu mwema siku zote, ana tabia kuwa yani ndo ni mtu mwema, anajali watu ambao wana shida za mbalimbali anapitia. Kwa hiyo yeye ni miongoni mwa watu ambao amenifikisha hapa, na siku zote yeye amekuwa msaada wangu mkubwa. Kuna baadhi ya mahitaji kadhaa nikishiwa namwambia, ananitimizia, ikiwemo nauli na mambo mengine kadhalika. Kwangu binafsi ananisupport sana siku zote, anaonyesha upendo wa hali ya juu sana.
Miundombinu imekuwa rafiki kiasi gani hapa shule na mazingira ni wezeshi kiasi gani kwako kuweza kupambania ndoto zako?
Ya, kwanza awali ya yote namshukuru sana Dr. Mama Samia Suluhu Hassan kwa kutupatia kwanza huduma stahiki. Tunazipata hapa muda wote na serikali yake kwa ujumla na waziri wake Adolf Mkenda.
Profesa
Ya, profesa ya anatimizia mahitaji kwa kweli, ana viwango hivyo. Na namshukuru sana kwa muda wake wote anautumia kutufuatilia huko aliko. Najua mimi sijakutana naye lakini na Dr.
nani?
huyo Mkenda profesa.
Profesa atakuja hapa.
Ya, sijakutana na Mama Samia, ingawa sijakutana, lakini kazi yake naisikia, naiona pia baadhi ya maeneo. Kwa na hata kwetu pia anatimizia mahitaji muda wote, na tunapata changamoto ndivyo. Kwa hiyo tunawashukuru sana kujengea pia shule ambayo yenyewe ni wezeshi siku zote, hii haibagui mtu yoyote. Namshukuru sana kujengea shule ambayo yenyewe inajumuisha watu wote. Hii inasupport pia, mfano mtu akiwa na changamoto, sawa, anapata pia kusaidiwa na mtu ambaye nini hana changamoto.
Nimeona pia maneno ni rafiki kwa maana kwamba kuna sehemu na hizo ukaenda mwenyewe ukafika bila changamoto yote. Mazingira yamewezeshwa, yamejengwa vizuri.
Ya, ni kweli kuna baadhi ya maeneo mengi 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 naenda mwenyewe na nakutaka kwamba kwa sababu sio kila siku nitakuwa tu mwenyewe mwenyewe, na kuna muda mwingine pia natakiwa nipate kampani ya kupiga story kidogo, labda kusoma pamoja, kwa tunachukuana, tunaenda msikitini pamoja, tunarudi hivyo.
Uende msikitini kidogo.
Maisha yanaendelea kama tunavyoishi kijamii sisi hapa. Sisi siku zote ndo tupo hivi na tunaishi hivyo.
Baada ya kumaliza kidato cha 4, ipi ndoto yako kubwa hasa unatamani utimize?
Ndoto yangu kubwa kwanza kuhakikisha kwamba nawasaidia kwanza wenzangu wenye mahitaji kwanza. Miongoni mwa kitu ambacho nakipenda sana siku zote. Ndio maana nataka wenyewe katika hali kwenye eneo la ustawi wa jamii, napenda kuwasaidia wenzangu ambao wenye mahitaji.
Kuwa afisa ustawi wa jamii.
Napenda sana kitu kama hiki.
Unafikiri utakuwa fursa nzuri zaidi ya kuwasaidia wenzako?
Naona kule ndio kunanifaa, ndio napenda kuishi na jamii karibu. Nafikiri nikiishi na jamii karibu pia naweza nikatembelea hata wenzangu, ikitokea mtu mwenye changamoto labda kama mimi, napata nafasi pia kukutana mara kwa mara. Nafikiri kitu kama
Sasa ufundi wako nimeukubali sana, ufundi wa viatu vyako na wenzako.
yeah.
Sasa hii unamwachia nani? Unakwenda kuwa afisa ustawi wa jamii, lakini kuna kitu ambacho ushakianzisha na kimekuwa kinafanya vizuri kama hii kazi ambayo unaifanya.
Hii pia ni miongoni mwa vitu ambavyo napenda pia nikaifundisha hata jamii wenzangu wawili watatu tukaokutana nao kule nyumbani, niwafundishe, niwaelekeze jinsi ya kufanya kitu hii, sababu ina support kuhusu ile sema kazi ya kujitegemea. Unajua. Huwezi kusubiri labda mpaka mtu ajiriwe au ungesema kwamba kazi hamna. Wakati kazi hii pia ni nzuri, inapatia kipato cha kutosha. Kwa mfano kiatu kimoja hiki, mimi hapa katika maadhimisho yetu ya elimu jumuishi nauza kiatu kimoja 8,000 kimoja hiki. Sasa ukiuza viatu 10 una hela nyingi ya kutosha.
80,000?
Napata pa kutosha sasa. Unaona?
Kwa hiyo kwa namna hii mtu hawezi kusema kwamba labda mimi sina ajira au sina kipato ambacho kunifanya nini cha kuniletea pesa kukidhi mahitaji yangu. Kwa hiyo pia nataka nikawafundisha hata wenzangu wa nyumbani kusudi wajikwamue kutokana na hali ya ugumu kuja katika hali ya wepesi. Ya kitu kama hiki nakipenda sana. Ingawaje wengi wao kule hawajui kwa mimi ni fundi sasa hivi wa kitu kama hiki hawajui. Sasa niwapekee hapa ushahidi, nichukue kiatu kimoja nawapelekee au viwili.
Kazi hapa.
Kitu kama hiki.
Ya Ali.
Ya.
Si ndio bwana?
Napenda sana kuwafundisha siku moja.
Mwidini Ali.
Ya.
Kazi yake moja ni hii hapa, na unaweza ukatizama karakana inaendelea huku nyuma, vijana wenzake wakiwa wanaendelea kupepea na wanaendelea kuchakata viatu vingine, uchekechaji unaendelea kama kawaida. Kwa nini uliamua kumpatia pea ya viatu au pea ya kiatu cha namna hii mgeni rasmi Mheshimiwa Mohamed Mchengerwa?
Kwanza kabisa ni kumuonyesha kwamba watu ambao ni walemavu tunaweza kufanya kazi ambazo kujipatia kipato. Na ili kama tu mfano wa kazi iliyompatia akajionee au akaonyesha viongozi zake, na anapovaa pia ajikute pia ametoka na zawadi kutoka Patandi Maalum. Kiasi kwamba watu walemavu wanaweza kufanya kazi ya kueleweka ambayo anaweza kutumia na mtu yoyote, au ngazi ya juu na ngazi ya chini anaweza kutumia yenye ubora, unaona. Na vile vile kwenda pia kama kuitangaza hivi au kutafutia pia masoko. Sababu sisi hapa soko si hatuna.
Ndio.
Soko si hapa hatuna. Soko letu sisi kwa wao viongozi na wanajamii tofauti huko, wakija hapa tuwauzie. Atanunuaje bidhaa ambayo hajui? Ndio maana nimemkabidhi ajionee ubora wetu wa kazi.
Kabla kumaliza na hii, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan anakutizama bila shaka pia na wadau wengine wa elimu. Kipi unawaambia kuhusiana pia na miundombinu ya elimu hii jumuishi pamoja na maalum?
Ujumbe wangu mimi kwa rais, kwanza tunamwombea. Tunamwombea siku zote, na vile vile asichoke kutukumbuka. Asichoke kutukumbuka pia sababu sisi tunaishi kupitia yeye. Tunamwomba sana siku zote tukumbuke, na ujumbe wetu kwake pia tunamhakikishia kwamba sisi ni watu sahihi, wala si watu wakosefu. Matumaini yetu kwamba tukitoka hapa tukaenda nyumbani tunaenda kufanya vitu vizuri zaidi, wala sio kama ile kama yale mawazo ya zamani yale kwamba sisi watu wenye ulemavu hatuwezi kufanya kazi. Tunaweza, ndio maana Kufanya kazi kama hii yenye kuonekana.
Mnazalisha.
Yeah. Nafikiri baada ya miaka kadhaa hivi itaweza kupunguza wimbi la watu ambao wale wanasema omba omba, si wale wategemezi. Nafikiri itaweza kupunguza kwa kiwango kikubwa sana. Nafikiri mtu ambaye aliyekuwa na ujuzi wa kufanya kazi kama hii hawezi akatoka kwenye banda lake akaenda kufanya kazi ya kuombaomba.
Kabisa. Shika hii kwanza. Hii nini?
Hii bwana marayo.
Hiyo inaitwa?
Marayo.
Marayo manake?
Wenyewe wachuga na lakini nimepata tu jina marayo.
Marayo inavaliwaje?
Wenyewe si anavaa hivi bila shaka. Nimeona. Mimi hapa si kwangu bana. Mimi mtu wa Morogoro sijui kitu anavaa hivi. Wenyewe kuna Wanatembea wenyewe.
Na wanatembea. Na hiyo umewatengeneza marayo.
Ni matengenezea hasa maalum kwa wale wadudu wanajiita.
Wadudu.
Wadudu.
Sawa. La ziada?
La ziada sisi hatuna kubwa zaidi ya kuishukuru serikali kwa jinsi ambavyo inavyotutizama kwa jicho la upendo. Ndio maana tukio limekuja kufanikia hapa kwetu. Inaonyesha jinsi gani wanavyotujali. Upendo wao hauna kifani, tunaujali sana siku zote.
Asante. Tano hii hapa. Bwana, kutokea shule ya sekondari ya Patandi maalum tumehitimisha mazungumzo na Mwidini Ali Lugubuga. Huyu ni mwanafunzi wa kidato cha 4 na mwezi wa 11 anaingia kwenye chumba cha mtihani kumaliza mtihani wake wa kidato cha 4. Bwana, kila laheri. Kutoka hapa katika viwanja vya shule ya sekondari ya Patandi maalum hatuna la ziada na ni maadhimisho ya miaka 30 ya elimu jumuishi. Mimi naitwa Fradias Mugoa, mwenzangu ni Nazareth Mwakabuta, nyuma ya kamera. Naendelea kutizama mitandao yote ya kijamii ya Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia.
Tumedhamiria tunaboresha elimu yetu.